الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، قد جاوزنا النصف الأول من شهر رمضان المبارك، ورحمات رب العالمين ما زالت تتنازل. اسمعوا إلى قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما رواه عنه الإمام أحمد من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي، منعته الطعام في النهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: أي ربي، منعته النوم من الليل فشفعني فيه. قال صلى الله عليه وآله وسلم: فيشفعان. Tukiwa tumeshavuka nusu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaelekea kwa kasi katika kumi la mwisho ambalo ndio kumi la kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasunisha kwa umma wake kama alivyoanza yeye mwenyewe na kuwataka wafuasi wake waliage kwa namna maalum. Nasi hatuna budi kuwa katika hao kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, kinyoyo na kimatendo. Ikhwani fil iman, rehma za Allah jalla wa ala zimeendelea kumiminika katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sikiliza katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyasimulia al-Imamu Ahmad katika musnadi wake kwa masimulizi ya sahabiyun jalil Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-siyamu wal-Qur'an, ibada ya saumu pamoja na ibada ya kusoma Qur'an, ambazo zote ni miongoni mwa alama kubwa kabisa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada hizi mbili Huwa zinamuombea mja, zitamuombea mja siku ya Kiyama mbele ya Allah Rabbul Alamin. Fayaqulu siyam, itasema saumu kumwambia Allah azza wa jalla, ey Rabbi, ey Mola wangu, mana'tuhu ta'ama min an-nahar, nilimzuilia mja wako huyu kula chakula katika wakati wa mchana. Fashafi'ni fi, nipe nafasi nimwombee huyu mja. Wayaqulu alquran, na itasema Qur'ani, ay Rabbi, e Mola wangu mlezi, mana'tuhu an-nawma min al-layl, nilimzuilia huyu bwana wakati wa usiku kulala kwa sababu ya kunisoma mimi. Fashafi'ni fi, nipe nafasi nimwombee huyu bwana. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayushafa'ani, hizi ibada mbili zinapewa nafasi ya kumuombea mja huyu na zinamuombea. Hal yakunu siyamuna wa tilawatuna hadha ash-shahr al-mubaraka fi hadha al-am, je, itakuwa kufunga kwetu na kusoma kwetu Qur'an katika mwezi huu mtukufu ndani ya mwaka huu shafi'an lana yaum al-qiyama, itakuwa ni katika jumla ya wale watakaoombewa na Qur'ani na siyamu siku ya Kiyama. Na hili ni siri ambayo amejipokesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kila mmoja miongoni mwetu ni shahidi wa zile saumu zake anazozifunga pamoja na kisomo chake cha Qur'an. Hatutaraji wale ambao macho yao hayakufunga, vinywa vyao havikufunga, masikio yao hayakufunga, na wale ambao wanasoma Qur'an ili wamalize sehemu ambayo wamejitengea kusoma pasina kuchunga usomaji wa Qur'ani adabu zake na pasina kuwaidhika na Qur'an, hatutaraji kwa hawa kuwa wataingia katika jumla ya wale ambao wataombewa uombezi huu uliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, uliotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siyamu hizi pamoja na tilawa hizi zitakuwa ni viombezi vya wale wenye kuzifanya ibada hizi siku ya Kiyama. Ikhwani fil iman, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ni wangapi katika malaika wa Allah azza wa jalla waliopo mbinguni, viumbe hawa watukufu ambao la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo wameamrishwa, na wao wanatekeleza kile ambacho wameamrishwa na Allah watekeleze. Hawa viumbe watukufu ni wangapi waliopo mbinguni? La tughni shafa'atuhum shay'a, wao wanapoombea kwa wale wasiostahiki kuombewa haisaidii uombezi wao chochote. La tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, isipokuwa baada ya kuidhinisha Allah azza wa jalla kwa muombezi aombee. Na Qur'ani na siyam zimekwisha kuidhinishwa na Allah ziombee. Wa yarda, isipokuwa mpaka baada ya Allah azza wa jalla kumridhia yule mwenye kuombewa au ni mstahiki wa kuombewa. Lakini je, saumu zetu zinatubeba kuwa ni viombezi siku ya Kiyama? Tilawa zetu zinatubeba kuwa ni waombezi waombewa wa Qur'ani pamoja na siyam siku ya Kiyama? Ikhwani fil iman, wama zalat maghfira min Allah rabbil izza aidan kadhalika tatanazal. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kuacha pia kuwa msamaha wa Allah jalla jalalu unaendelea kushuka katika masiku haya ya Ramadhani. Anasema alayhi salatu wassalam fima rawahu anhu al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Ramadhanu ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahuma in jtunibatil kabairu, na Ramadhani moja kwenda Ramadhani nyingine Ni kisamehevu cha madhambi yaliyofanywa baina ya Ramadhani hizi mbili, ikiwa kama mtu amejiepusha na madhambi makubwa. Hal yakunu ramadhanu kahadha alam wa ramadhanu alladhi madha mukaffiratun lidhunubika, je, itakuwa Ramadhani hii na Ramadhani iliyopita ni kisamehevu chako cha madhambi yaliyofanywa baina yake, ikiwa kama umejiepusha na madhambi makubwa. Ikhwani fil iman, weka mbali na saumu madhambi yako makubwa. Allahu tabaraka wa taala kwa hikma yake amejalia katika madhambi ambayo tunafanya yapo ambayo ni makubwa, hayasamehewi isipokuwa mpaka afanye taubatan nasuha, kama ambavyo tumebainisha katika hutuba iliyopita. Lakini kuna madhambi madogo ambayo haya kwa kufanya baadhi ya hasanat, mema ambayo unafanya, huwa anakwenda kusamehe madhambi haya madogo madogo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa kama nyinyi mtajiepusha na yale madhambi makubwa ambayo tumewakatazeni, basi sisi kwa rehema zetu tutawasameheni madhambi madogo madogo. Alladhina, waja wema wa Allah ni wale ambao yajitanibuna kabaira alithma walfawahisha illa lamam, ni wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na wanajiepusha na uchafu wa zinaa na liwat, alladhi samahu Allahu fahisha, liwati ambayo Allah ameita kwa jina la fahisha. A innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, nyinyi mnafanya fahisha ambayo hamkutanguliwa na yoyote katika walimwengu kufanya fahisha hiyo. Kwa hiyo Allah jalla waala ameita dhambi hii ya liwati pia ni katika fawahish. Allahu jalla jalalu akasema, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish illa allamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Waja wema wa Allah ni wale ambao wanajiepusha kabaira alithmi, madhambi makubwa makubwa, walfawahish, na uzinifu na matendo ya liwati, illa lamam, isipokuwa huwa wanafanya wanateleza na kufanya madhambi madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako mlezi ni mkunjufu wa msamaha. Liman taba wa anab, kwa kila yule ambaye atatubu na akarejea kwake kumuomba msamaha madhambi yale aliyofanya. Ikhwani fil iman, qad jaa عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم هذه الكبائر سبعة سردا. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyataja haya madhambi makubwa, akayakusanya masaba katika haya yote kwa pamoja, na Allah tabaraka wa taala akayakusanya matatu miongoni mwayo yote kwa pamoja. Qala sallallahu alayhi wa sallam fima rawahu anhu al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi fi sahihi, katika riwaya bali imepokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihayhima. Yaqulu alayhi salatu wassalam fima hakahu anhu Abu Huraira, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Anasema alayhi salatu wassalam, jiepusheni na madhambi saba, jiepusheni na madhambi saba ambayo ni yenye kuangamiza. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashirku billah, katika madhambi haya saba ambayo mwenye kuyafanya yatamwangamiza la mahala, jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wa kullama dhakara Allahu wa dhakara rasuluhu sallallahu alayhi wasallam alkabair kulluhum yabdauna bishirki billah, kila pale anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala na anapotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam madhambi haya makubwa, wote huwa wanaanza na dhambi hii ya ashirki billah. Akasema alayhi salatu wassalam, katika madhambi haya saba ambayo yanaangamiza, yaweke mbali na saumu yako, Jambo la kwanza ni ashirk billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wasihr, na jambo jingine ni uchawi. Weka mbali na somu yako uchawi, kwa sababu hiyo inakwenda kufisidi mema yote uliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Akataja katika madhambi haya saba yenye kuangamiza katika hadithi hii aliyoyataja kwa pamoja, la tatu ni kuua nafsi ambayo Allah azza wa jalla ameharamisha nafsi hiyo kuiua, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, kama vile mzinifu au mfanyaji liwati, hawa hukumu yao wakikamatwa wanauawa, kama ambavyo tutakuja kutaja katika maelezo yajao biidhnillahi wa tawfiqi. Kwa hiyo kuua nafsi ambayo imekatazwa kuua nafsi hiyo ila kwa haki, miongoni mwa haki inayopelekea mtu auawe ni kuwa kwake mtu huyo ameua, na kuwa kwake mtu huyo amezini au kafanya liwati, na kuwa kwake mtu huyo ameritadi kutoka katika dini ya Uislamu. Akataja dhambi la nne katika madhambi haya makubwa, wa aklu riba. Weka mbali saumu yako na kula riba. Usione kwamba eti unapata thawabu za kuwafutulisha wenye kufunga, na ni kweli thawabu za mtu kumfutulisha aliyefunga zipo, na wala upungukiwi chochote. Wewe ambaye unamfutulisha mwenye kufunga unapata malipo yako ya kufunga kamili, na unapata malipo ya yule ambaye umemfutulisha. Lakini bwana, unamfutulisha mtu saumu kwa kumlisha riba, kwa chumo lako la riba. Yaani umepiga pesa zako za riba, alafu unajikurubisha kwa Allah kwenda kuwafutulisha waliofunga. Unaenda kuharibia watu saumu zao kwa sababu ya hili jambo lako la haramu. Kwa hiyo weka mbali saumu yako na aklu riba, iwe ni akilu riba au mukilahu au katibahu au shahida. Wewe unakula riba, unalisha riba, unashuhudia riba, unaandika riba, saumu yako unakwenda kuifisidi, na usiende kuchafua saumu za wenzako kwa sababu ya kujipendekeza kwa Allah katika mwezi huu wa Ramadhan, kufanya hasanati za mwezi wa Ramadhani kwa mali ambayo inatokana na chumo la riba. Akataja dhambi ya tano alayhi salatu wassalam katika madhambi haya saba, wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima. Hii mali ya mayatima wewe ukaitumia israfan wa bidhalan, utumiaji wa kuchupa mipaka pamoja na ubadhirifu, kwa sababu naogopea kwamba yatima huyo atakapokuwa sitakuwa na changu tena, alafu ukaenda kufanya hasanati za mwezi wa Ramadhani kwa mali ya mayatima. Hautengenezi, unachafua na unachafua wengine, unajichafua na unachafua wengine katika saumu zao. Akasema pia alayhi salatu wassalam, watawalli yauma zahf. Katika madhambi haya saba makubwa yenye kuangamiza ni pamoja na mtu kukengeuka uwanja wa mapambano. Waislamu wamepanga safu, wanapambana na adui, wewe ukaenda kuuza timu ya Waislamu kwa maadui, wewe ni katika wale ambao wanakwenda kuharibu saumu yao ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa kama utafanya kosa hili miongoni mwa makosa haya saba. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya saba, la saba la mwisho katika hayo yenye kuangamiza, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat wa yadkhulu almu'minina aidan kadhalik. Mtu katika wakati wake huwa saumu anauachia ulimi wake kusema vibaya kwenye aidhu nas, heshima za watu, alafu eti anajidanganya, anasema hivi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yule binti yule muoneni vile vile na majubajuba yake, muoneni vile vile na dhahiri anayojionyesha nayo mbele za watu kama ni mcha Mungu, mchafu kweli kweli wa matendo. Lete mashahidi wanne walioshuhudia huyu binti akifanya uchafu, wa illa fa anti qadhifa fa anta qadhifun. Usipoleta ushahidi huo, wewe unafanya qadhfu, unakwenda kufisidi saumu yako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamah Wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat ila akhir al-aya. Allah wakati anataja jumla ya sifa njema za Ibadur Rahman, akafikia wakati akasema waja hao wema wa Allah, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Miongoni mwa jumla waja wema ni wale ambao hawaombi pamoja na Allah viabudiwa vyengine. Shirki hiyo. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi ambayo Allah jalla jalaluhu ameiharamisha ila kwa haki. Wala yaznun, na wala hawafanyi zinaa. Enyi wafungaji, epusheni saumu zenu na makosa haya makubwa ambayo ndani yake yanakwenda kuchafua saumu zenu, yanakwenda kuharibu fadhila za mwezi wenu wa Ramadhan, yanakwenda kufisidi kila mema ambayo mnayafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukri lahu ala imtinanihi wa tawfiqihi wa sallallahu وسلم على داعي إلى رضوانه نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإيمان، سمى الله تبارك وتعالى عمل قوم لوط فاحشة. الله سبحانه وتعالى ameita matendo ya qaumu Luti ni fahisha. Faqala Allahu tabaraka wa taala, akasema Allah aliyetukuka, a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakika nyinyi mnaleta fahisha ambayo hamkutanguliwa na yoyote katika walimwengu kuleta fahisha kama hiyo. Yaqulu al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imamu an-Nawawi rehma za Allah mtukufu ziwe juu yake anasema kama ilivyokuja katika kitabu Majmu'u Sharh al-Muhadhab, fa inna al-liwata wa huwa ityanu adh-dhukuri fi adbarihim, hakika tendo la liwati ambalo maana yake ni kuendea wanaume katika maumbile yao kinyume na maumbile, muharramun wa huwa min al-kaba'iri, hilo jambo ni katika mambo ya haram, bali hiyo ni katika madhambi makubwa. Liwati ni katika kabairu dhunub allati tufsidu sawma wa ma yataallaqu bi shahri Ramadan, inaharibu saumu na yale ambayo yanaambatana na mwezi wa Ramadhan. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu Allah amesema, idh qala liqaumihi, pale Lut alayhi salam aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahisha, hivi nyinyi mnafanya fahisha. Yaqulu an-Nawawi rahimahullah, fasammahu fahisha, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Allah ameita ni fahisha. Wallahu yaqul, na Allah mtukufu anasema, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha ma batan, sema ewe Muhammad, hakika Mola wangu mlezi ameharamisha alfahisha ma dhahara minha wa ma batan, ile fahisha ambayo imedhihiri na ile ambayo imejificha. Waqala al-Imam al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alayhi, na anasema al-Imam al-Auza'i Abdurrahman ibn Amri rahmatullahi ta'ala alayhi, hukmuhu hukmu zani, mkimkamata mtu ambaye anafanya matendo ya kaumu Luti, hukumu yake ni sawasawa na hukumu ya mzinifu. Yaani ikiwa huyu mtu ambaye anafanya matendo ya kaumu Luti yupo ndani ya ndoa, anapigwa rajmu mpaka anauawa. Na ikiwa kama mtu huyu anafanya matendo ya kaumu Luti akiwa hayupo ndani ya ndoa, atapigwa mijaladi 100. Hii ni hukumu ambayo ameitaja al-Imam al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Waqala Maliku ibn Anas wa Ishaqu ibn Rahawayh, wakasema wanawazuoni hawa wawili, wa kwanza ni al-Imamu Malik ibn Anas, imamu dar al-Hijra, sahibu al-madhhab, Na al-Imam Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayhi yurjamu in uhsin wa in lam yuhsan. Hawa wawili wanasema huyu mtu anayepatwa na kadhia ya kaumu Lut anafanyiwa rajmu, sawasawa alikuwa ndani ya ndoa au hakuwa ndani ya ndoa. Muda wa kuwa kakamatwa anafanya tendo hili la kaumu Lut, atatandikwa mawe mpaka anakufa. Ikhwani fil iman, wakati Uislamu unazungumza haya, wanawazuoni wanasema haya, makafiri wa Kimarekani na wale ambao wanafuatana na wao, wao wanasema matendo ya kaumu Luti ni katika haki za binadamu. Inakuwaje shudhudhul basharia ni katika haki za binadamu? Inakuwaje kutenda matendo yasiyopendeza mbele za watu, yasiyotakiwa kuonekanwa mbele za watu, kuwa ni katika haki za binadamu? Ikhwani fil iman, wamefikia mbali hawa makafiri wa Kimarekani, wanakwenda kudhamini vipulizi ambavyo mtu akijipulizia anapata hisia za kuwa shoga shoga. Wanakwenda kugawanya fulana, na vijana wanapenda jezi. Wanakwenda kugawana mafulana ambayo ni majeshi, jezi ambazo tayari zimekwisha kupuliziwa vitu ambavyo mtu akivaa akanusa vile ambavyo vimepulizwa anapata hisia za kuwa shoga shoga. Na hawa ndio wamejipa nafasi ya kuwa vinara wa dunia. Inapokwenda dunia kuwa vinara wake ni mashoga, hii dunia ina kheri gani katika hali kama hii? Enyi vijana wa Kiislamu, afiqu an naumikum, zindukeni, amkeni kutokana na usingizi mlionao. Tahadharini na vitu ambavyo vinagawanywa mashuleni ambavyo havijulikani aliyeleta vitu hivi ni nani na ameleta kwa munasaba gani. Imekuja kuthibitika kumbe hata misaada wanaogaiwa watoto mashuleni ndani yake ina vipulizi vya ushoga, ili jamii yote iwe na mashoga. Firaun alayhi la'ainullah alipotaka kudhalilisha tabaka la Bani Israil na kuwatumikisha milele na milele, yukatilu abnaahum wa yastahi nisaahum, alikwenda kuwaua watoto wa kiume na kuacha watoto wa kike. Ukitaka kuvunja nguvu kazi ya jamii yoyote, dhoofisha upande wa watoto wa kiume, na ukitaka kuwatawala watu milele na milele, dhoofisha katika upande wa wanaume. Wanawake wote ambao wapo duniani, ambao kwa idadi wanaonekana ni wengi kuliko wanaume, tena inakadiriwa kuwa asilimia 40, asilimia 4 kwa 1, yani 4 kwa 1 wanawake dhidi ya wanaume, kama alivyopanga Allah tabaraka wa taala, mwanamume mmoja na wanawake wanne. Inaonekana wanawake hawa watoshi, wanakwenda kutengenezwa wanaume pia nao kama wawe kama wanawake. Tunapozungumzia vita ya ushoga, tunahitaji tusaidiane sana. Hivi hawa vijana maskini ambao ni madereva wa bodaboda, wao walikusudia kuingia kwenye mtihani huo ushoga, lakini zile furaha za kupewa lita 5 za mafuta kwenye bodaboda zao wakapewa pamoja na vipulizi, wakafurahikia hivyo, kumbe maskini wanatengenezwa kwenda kuwa ni mashoga. Unajiuliza, hawa wanayowafanya haya wanazalisha nini baada ya hapa? Yaani wao wananufaika kitu gani? Billahi alaikum, haikuwa huu ni mkono wa sheitani uliopitia kwa hawa viumbe ambao wanajiita wa Marekani na wasaidizi wao, basi hakutakuwa tena na matendo ya sheitani kinyume na haya. Sheitani amejivesha vazi la mwanadamu akaja katika sura la Marekani. Unapata faida gani kutengeneza ushoga kwa watu? Nini unazalisha kwa matendo haya ya ushoga?
Nyinyi vijana wa Kiislamu, mimi mara nyingi huwa nasema matarajio ya umma huu, matarajio ya jamii hii ni kupitia kwenye Uislamu. Na Uislamu kama Uislamu haufanyi kazi wenyewe, wanaofanya kazi ni Waislamu. Na kariri tena kusema jiepusheni lutiyatu sughra, kwa sababu wasila wa kuingia kwenye lutiyatul kubra ni hii lutiyatu sughra. Jiepusheni na matendo ya kaumu Luti madogo yale ya chini, ili mwepukane na lutiyatul kubra. Kuwaendea wanawake kinyume na maumbile, huu ni wasila wa kwenda kuwaendea wanaume kinyume na maumbile. Na wale mashetani ambao wametengeneza kwenye Uislamu kusema kwamba ni sunna kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, hiyo ni sunnatu shaitania, sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mapenzi, bali hakuna amani. Kwa wewe kijana ambaye baba wa mtu amekupa dhamana ya kukupa binti yake, unakwenda kumfanyia unyama huu binti wa mtu ambaye kakuamini kakuozesha. Wewe ni mshenzi katika washenzi, sio kwa na adabu. Umekwenda kwa watu kuposa, watu wamekupa heshima kukubali posa yako, alafu unakwenda kufanya unyama huu kwa binti ya mtu. Ikhwani fil iman, vita ya ushoga ni vita ambayo kila mmoja anatakiwa ajiveshe silaha hiyo, kwa sababu hakuna aliyekuwa radhi mtu wake wa karibu awe shoga. Na ndio maana hukumu ya mashoga katika eneo lolote, kwenye jamii yoyote ya watu wastaarabu, huyu mtu anakarahishwa, yani watu wanakereka naye, watu hawataki kumuona, watu hawataki kushirikiana naye. Na mimi naiombea daula ya Tanzania kwa ripoti ambazo nazipata, walillahi alhamdu wal minna, nimetoka kusoma jana, shoga katika mji wa Kyela Mbeya, alipokiri makosa haya mwenye hadharani, kapigwa miaka 30 jela. Tunakwenda pazuri. Watakapoona kuna kikwazo na kuna mkwamo kama huu, biidhnillah hii tabia itaisha. Naomba niwasisitizie tabia ya kuacha watoto wa kiume wakilala pamoja kitandani, chumbani, tabia ya kuacha watoto wa kiume wanacheza cheza pamoja maeneo ya faragha kama vile vyooni, wanakwenda kuoga pamoja. Hizi ni tabia za kulea ushoga. Na nyinyi vijana, marufuku kuwaona mnakwenda maeneo ya chooni mkiwa pamoja, mnaoga pamoja. Haya ni makosa ambayo tutawatandikeni bakora kwa ajili ya kuwasalimisheni. Hili janga ni janga baya ambalo linakwenda kuharibu mustakbali wenu. Tunategemea watokee wanawazuoni miongoni mwenu, watokee mainjinia miongoni mwenu, watokee madaktari miongoni mwenu, watokee wahasibu miongoni mwenu, watokee waamrishaji mema na wakatazaji mabaya miongoni mwenu. Je, mkiwa mashoga inawezekana hili? Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bililmi nafi'i wal amali salih innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.
الله أكبر الله أكبر.